Online TV.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kupitia Pamoja Bid wamedhamiria kuwa wenyeji wa michuano ya fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika, African Cup of Nations 2027. Rais Samia amesema nchi hizo zinawania nafasi hiyo kwa kutambua mafanikio makubwa ambayo sekta ya michezo imepata, hivyo kuwa wenyeji wa AFCON 2027 kutoongoza hamasa zaidi kwa ukuaji wa michezo hususan soka. Aidha, Rais Samia amesema michuano hii itachangia katika ukuaji wa utalii kwa kuwa ni mashindano ambayo hutazamwa na zaidi ya watu bilioni 1 barani Afrika na maeneo mengine duniani kwa ujumla. Vilevile, Rais Samia amesema mashindano haya yataleta watu mashuhuri nchini wenye ushawishi duniani, hivyo kuwezesha na kunufaisha sekta nyingi za uchumi ambapo huchangia ajira, mapato na wafanyabiashara na serikali. Kwa upande mwingine, Rais Samia amesema serikali kupitia Wizara ya Utamaduni na Sanaa ya Michezo kushirikiana na Shirikisho la Mipira ya Miguu Tanzania imeshafanya utafiti na kuandaa mipango mkakati na utekelezaji wa maandalizi ya kuwa wenyeji wa mashindano hayo. Mashindano ya AFCON yatawekwa rekodi. Mashindano ya AFCON yataweka rekodi kwa mara ya kwanza kufanyika katika ukanda wa Afrika Mashariki tangu yalipoanzishwa rasmi mwaka 1957. Imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu. Endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Pia usiache kuminya alama kengele na neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote zinazokujia za ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Lawrence Raphael.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.